Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Chama cha Mapinduzi CCM kimepata pigo kubwa. Katibu wa CCM Kilolo auawa kwa kupigwa risasi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Christina Kibiki ameuawa kwa madai ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Jumatano Novemba 13 mwaka 2024. Taarifa za awali zinaeleza kuwa tukio hilo lilitokea kijiji cha njia panda ya Tosa wilaya ya Iringa alipokuwa akiishi. Baada ya kushambuliwa, alipelekwa hospitali ya rufaa ya Tosamaganga ambapo alifariki dunia. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilolo John Kiteve amezungumza na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akisema limewasikitisha. Kiteve amefafanua kuwa tukio hilo limetokea kati ya saa 4:30 hadi saa 5 usiku wa kuamkia leo. Sisi kama chama tumepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa sana. Tunatarajia kufanya mazishi kesho kutwa na katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi anatarajia kuhudhuria, amesema Kiteve. Lakini Chama cha Mapinduzi pia kimetoa taarifa kuhusu hiki ambacho kimetokea, na kupitia Chama cha Mapinduzi kupitia katibu ameweza kuzungumza na kulaani vikali tukio hilo ambalo limewaacha kwenye majonzi makubwa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa kwa umma. Dodoma, Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa, Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu mjini Dodoma kesho. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo cha ghafla na cha kikatili. Tunawaomba wanachama wetu wawe watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hili ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Imetolewa na Amos Gabriel Makalla, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo. Nini maoni yako? Lakini kubwa zaidi tutaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali na maoni yako ni muhimu kwa taarifa hii, lakini tuzidi kumwombea marehemu apumzike kwa amani. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi. Bye bye.